Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Yes, ni siku nyingine njema
It's another good day
ambayo imekubalika mbele za Bwana.
that has been a bless that God has allowed.
Basi we are going to pray kwa ajili ya kufungua na tutaenda kuimba wimbo wa kuabudu alafu tutaendelea na ibada. Haleluya.
Yeah, so we're going to pray and then we'll sing a song of worship or praise, and we'll start from there.
Stop pushing me.
Amen. Haleluya. Okay, basi tunaenda kuomba.
Hallelujah.
Libarikiwe jina lako Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka. Nasema ni asante kwa sababu wewe Mungu ni mwema na mwaminifu. Asante kwa saa hii na wakati huu ambao umekubalika mbele zako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni mtakatifu sana, Mungu unayeishi milele na milele. Angalia basi Bwana, umetulinda Bwana siku yote. Mungu mfalme wa ajabu, umetulinda Bwana usiku na mpaka muda huu Bwana uko pamoja nasi Bwana, unaendelea kuwa pamoja nasi. Angalia basi Bwana, tunapoanza ibada hii, naomba mkono wako na nguvu yako iwe pamoja nasi Bwana. Kila kazi zote za kishetani, wanga, wachawi, majini, mapepo, vinyamkela, kazi zote mbovu za kishetani chafu, katika jina la Yesu Kristo naziharibu zikapate kushindwa. Bali nafungulia nguvu na uweza wako Bwana Yesu. Karibu katikati yetu. Roho Mtakatifu karibu, Mungu Baba karibu katikati yetu. Bwana Yesu karibu katikati yetu Bwana, tutembelee, tuhudumie sawasawa na mapenzi yako katika jina lako Yesu Mwokozi wangu, naomba kushukuru. Amen.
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 Amen. Basi we are going to sing the song.
Huh? Sing the song?
Wimbo unasema yu mwema Bwana.
Sing the song.
Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah.
Sing the song. Amen. Amen. Amen.
Okay, thank you. Okay.
Hallelujah.
Okay, so look and dance. Look. Okay, stand right here.
Yu mwema, yu mwema Yesu. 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 Yesu yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu. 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 Yesu yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu. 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 Yesu yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu. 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 Yesu yu mwema, yu mwema Yesu. Yesu yu mwema. Hallelujah. Yes. Yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema Yesu. Hallelujah. Yes, siku nyingine njema.
It's another good day.
Hallelujah. Tunakwenda kuimba pambio kwa ufupi. Hallelujah. Amen.
Shammah.
Inua mikono, useme ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono, useme ni Bwana.
Yes. Oh, inua mikono useme Jehova Shammah.
Inua mikono, useme ni Bwana.
Hallelujah. Oh, inua mikono useme Jehova Jireh.
Inua mikono, useme ni Bwana.
Oh, useme, ah, useme, oh, tuseme, ah, tuseme, oh, useme, ah, useme, oh, tuseme, ah, useme, oh, inua mikono useme ni Bwana.
Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Inua mikono, useme ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono, useme ni Bwana.
Oh, tuseme, ah, tuseme, oh, tuseme, ah, tuseme.
Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kama unapenda Yesu sema amen.
Amen. Amen.
Kama unapenda Yesu sema hallelujah.
Hallelujah.
Oh, hallelujah. Oh, chik, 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 chik.
Hallelujah.
Hallelujah. Yesu, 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 Yesu.
Watch out, watch out.
Jesus, the name above all other names.
The name above all
Oh, Jesus, the name above all other names. The name above. Oh, Jesus, the name above all other names.
The name above all
My Redeemer, the name above all other names.
The name above all
Oh, my Redeemer, the name above all other names.
The name above all
Oh, Jesus, the name above all other names.
The name above all other names.
The name above. Oh, my Redeemer.
The name above all
Oh, Jehovah Jireh.
The name above all
Oh, Jehovah Shammah.
The name above all
Oh, El Shaddai.
The name above all other
Jesus, the name above all other names.
The name above all other
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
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 Ya basi tumemaliza kipindi cha sifa
So now we just finished the praise and worship section.
na sasa hivi tunakwenda katika kipindi cha neno la Mungu.
And now we are getting ready to be in the Word.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi tunaenda kusoma Mathayo 13
Now we're going to read Matthew chapter 13,
mstari wa 24 mpaka 25.
Matthew chapter 13, verse 24 to 25.
Hallelujah.
Amen.
Mke wangu atasoma kwa Kiingereza na mimi nitasoma kwa Kiswahili. Hallelujah. Karibu mama.
Okay. Amen. So Matthew chapter 13, verse 24 to 25, it says, another parable put, another, oh, hold on. Matthew chapter 13. Chapter 13, verse 24, right?
Yes.
This one, right? Oh, okay. Okay. Another parable he forth unto them, saying, the kingdom of heaven is like unto a man which sowed good seed in his field. But while men slept, his enemy came and sowed tares among the wheat and went away. But when, oh, that's it.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ya, somo letu la leo linasema Magugu na ngano. Haleluya.
So today's word is about the weeds among the wheat.
Haleluya.
Amen.
Unajua watu wengi wanachanganya
So a lot of people, they confuse, they mix things. I'm sorry, they mix things
kuhusu magugu na ngano.
concerning the weed among the wheat.
Haleluya.
Amen.
Wanachanganya na hawaelewi pale Yesu aliposema yaacheni magugu yaote na ngano.
So they usually mixed up where Jesus said, let the weed grow amongst the wheat.
Haleluya.
Amen.
Wanadhani Yesu alisema yaache magugu na ngano yaote ndani ya kanisa.
They usually think that Jesus meant let the weeds and the wheat grow together in the church.
Ngoja tusome neno la Mungu, twende kifungu after kifungu. Haleluya.
So let's read the word of God from one point to another.
Point. Haleluya.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Ya basi nitasoma kwa Kiswahili. Haleluya.
Amen.
Nasema Mathayo 13 24 na 25. Inasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua Yesu alikuwa anazungumzia mambo ya watu ambao wanamjua Mungu na watu ambao hawamjui Mungu. Haleluya.
So Jesus was speaking about people that know him and people that don't know him.
Watu wale ambao wanamjua Mungu ni watu ambao ni mbegu njema,
So people that know him are the people, they are like good seeds.
na wale watu ambao hawamjui Mungu ni ile mbegu mbovu au mbaya.
And people that don't know him are like bad seeds.
Haleluya.
Amen.
Na kwenda haraka haraka, twende katika Mathayo hiyo hiyo 13 36 43. Haleluya.
Okay, so we're reading Matthew chapter 13, verse
36 to 43.
36 to 43. It says, another parable spake unto them. The kingdom of God is like unto leaven, which a woman took and hid in three measures of meal, till the whole was leaven. All these things spake Jesus unto the multitude in parables, and without a parable spake he not unto them. That it might be fulfilled which was spoken by the prophet, saying, I will open my mouth in parables, and I will utter things which have been kept secret from the foundation of the world.
13 36 to 43.
Yeah, Matthew 13, 36 to 43.
Yes.
Then Jesus, okay, Matthew chapter 13, verse 36 to 43, and it says, Then Jesus sent the multitude away and went into the house, and his disciples came unto him, saying, Declare unto us the parable of the tares of the field. He answered and said unto them, He that soweth the good seed is the Son of Man. The field is the world. The good seed are the children of the kingdom, but the tares are the children of the wicked one. The enemy that sowed them is the devil. The harvest is the end of the world, and the reapers are the angels. And therefore the tares are gathered and burnt in the fire. So shall it be in the end of this world. The Son of Man shall come forth his angels, and they shall gather out of his kingdom all things that offend and them which do iniquity, and shall cast them into the furnace of fire. There shall be wailing and gnashing of teeth. Then shall the righteous shine forth as the sun in the kingdom of their Father. Who has ears to hear, let him hear.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ya, Nitasoma wanafunzi wake wakati wamerudi nyumbani wakamuuliza Yesu ule mfano, kwa sababu ule mfano ulikuwa mgumu sana wao kuelewa. Basi hii 36 mpaka 43 inatueleza, inasema, kisha Yesu akawaambia makutano, akaingia katika nyumba, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya shamba. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile shamba ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi, mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika wake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kila kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Ukisoma katika mstari huu wa 38 inasema lile shamba ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Haleluya.
Amen. Verse 38, it says, the field is the world, the good seed are the children of the kingdom, but the tares are the children of the wicked one.
Haleluya.
Amen.
Sasa watu wengi wanachanganya ili andiko. Mara nyingi utakuta kuna wachungaji wengine na kuna watumishi wengine wa Mungu wanachanganya andiko hili, na kuna wengine ambao si watumishi wa Mungu bali ni wale wa yule mwovu shetani, lakini wanachanganya, wanageuza maandiko.
So, as you see, many people in the church, they mix up this word. Many people in the church, pastors and people in regular people in the church, and also people that are not in the church also confuse this word.
Haleluya.
Amen.
Na wale watumishi waongo wa shetani.
And the false prophets of the devil.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ya wanasema utaona ndani ya kanisa kuna dhambi na wanaijua hiyo dhambi, lakini wanashindwa kuikemea hiyo dhambi.
So we see that even in the church there might be sin, but they refuse to confront the sin. They just let it be.
Hallelujah.
Amen.
Wanaacha hiyo dhambi iendelee ndani ya kanisa kwa sababu huyo mtu anayefanya dhambi labda ni kiongozi wa kanisa.
So they leave that the sin to continue in the church because maybe the person that doing the sin is a leader in the church.
Umeona? Au wakati mwingine huyo mtu anatoa sana hela kanisani, sadaka kubwa, ana fungu la kumi zuri kwa ajili ya mchungaji.
Or sometimes the person doing the sin is somebody who always gives a lot of money in the church. You know, they're givers. They do very well in the church. They do good deeds in the church. So,
Au wakati mwingine huyo mtu anaaminika sana na washirika.
Or sometimes that same person that is doing the sin, they trust. He's a very trusted person in the church.
Yeah, watu kanisani wanamwamini sana.
So many people in the church trust him so much.
Hallelujah.
Regular, people in the church trust him so much.
Kwa hiyo kama ni mchungaji au watu wengine wanachukua kwamba mwache tu Bwana magugu, Bwana Yesu akija atachukua atatawanya magugu na ngano, magugu ataweka pembeni na ngano ataweka pembeni ndani ya kanisa.
They usually say let that same person stay in the church, because when Jesus comes back, he will put the wheat on this side and the weeds on this side.
Lakini Biblia haisemi kuhusu kanisani.
Yesu anazungumzia kuhusu nje ya kanisa. Haleluya.
Amen. So the Bible, it doesn't talk about the church. Let the weeds and the wheat grow amongst together in the church. Jesus, he was referring it outside the church, in the world.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana katika mstari huu wa 38 akasema lile shamba ni ulimwengu. Hajasema lile shamba ni kanisa. Haleluya.
Amen. That is why Jesus said on verse 38, the field is the world. The good seed are the children of the kingdom, but the tares are the children of the wicked one. Yeah, he didn't say the field is the church and the good seeds are the children of the wicked, are the children of the kingdom, and the tares are the children of the wicked one. So he doesn't say the field is the church. He says the field is the world outside the church.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hawa watu wanaotenda dhambi ni nje ya kanisa.
So people that are committing that sin, according to Jesus, are people outside the church, the unbelievers, people that don't know him at all. They're outside the church.
Na ndio maana unaona hata leo tunaishi nao, wengine ni majirani zetu.
That is why you see that even today we live with them. Some of them are our friends, or people that we know close.
Our neighbor.
Our neighbors.
Haleluya.
Amen.
Wengine tunafanya nao kazi.
Yes, some people we work with them. They're our co-workers, schoolmates.
Wengine ni mabosi.
Some of them are our bosses.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Yesu anasema just yaache magugu na ngano yaote pamoja nje, yani ulimwenguni, not ndani ya kanisa.
So Jesus said, let the wheat and the weeds grow together. He meant outside the church, let it be in the world.
Injili ninayohubiri ndugu zangu
The gospel that we're preaching, my brothers and sisters,
ni injili ile ambayo Bwana Yesu alisema,
this is the gospel that Jesus said,
enendeni ulimwenguni mote
go out in the world
mkawahubirie watu, haleluya, ufalme wa Mungu, na uambie kwamba umekaribia,
and preach the gospel, the kingdom of God, and tell them that the kingdom of God is at hand, baptizing them in the name of the Father, in the name of the Son, and the Holy Spirit.
mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkishawabatiza namna hiyo, mnawaingiza wapi? Kanisani.
So once they have been baptized in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, now you bring them in the church.
Haleluya.
Amen.
Sasa makanisa mengi
So many churches,
wana matatizo mengi sana
they have a lot of problems, many problems, because
kwa sababu wanaenda kwa akili zao.
they use their minds.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanatumia ujuzi wao.
They use their own strength, their own minds, their own understanding.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wameenda shule kwa ajili ya Biblia.
Because they have gone to school, they have Bible, what do you call them? What do you call Bible scholars?
Yeah, degree for Bible, doctors, whatever, that's, but they use their brain.
Degrees, I don't know. Yes, the Bible. Mm-hmm. But they're using their brains, they're using their minds. Mm-hmm.
Hallelujah.
Amen.
Lakini Biblia hii,
But the Bible, amen.
hallelujah, Biblia inasema neno linauisha na neno yani linauisha na neno vile linaweza likaua. Neno linaweza likaua na neno linaweza likakufanya mzima.
So the Bible says the word can either kill you or make you well.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa wengi wanapolisoma
So when people read God's word,
linawapeleka pazuri
it'll take them in a good way.
na wengine
And some, when they read God's word, it takes them a different path, a bad place.
linawapeleka sehemu mbaya. Hallelujah.
Hallelujah.
Tusome katika Wakorinto 6:14 mpaka 18.
So we're going to read 1 Corinthians chapter, 2 Corinthians chapter 6.
No, 2 Corinthians 6:14 to 18.
Okay, hold on. Okay, so we're going to read 2 Corinthians Okay. Chapter 6, verse 14 to 18. All right. 2 Corinthians chapter 6, verse 14 to 18, it says, Be ye not unequally yoked together with unbelievers. For what fellowship hath righteousness with unrighteousness? And what communion has light with darkness? And what concord has Christ with Belial? Or what part has he that believeth with an infidel? And what agreement has the temple of God with idols? For ye are the temple of the living God, as God has said, I will dwell in them and walk in them, and I will be their God, and they shall be my people. Wherefore come out from among them, and be ye separate, saith the Lord, and touch not the unclean thing, and I will receive you, and will be a father unto you, and ye shall be my sons and daughters, saith the Lord Almighty.
Haleluya.
Amen.
Ya, nitasoma kwa Kiswahili. Haleluya.
Amen.
Nasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini
Amen.
kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hey, tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Aha. Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Hey. Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu chochote kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
The Lord.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema, haleluya, iko wazi kabisa.
Yes, the Bible says it's wide open.
Haleluya!
Amen.
Nasema tokeni mkatengwe nao.
So the Bible says, be separate from them. Yes.
Haleluya!
Mm-hmm.
Unaona kabisa watu wachawi ndani ya kanisa,
Yes. So we do see many times there are witches and wizards in the churches.
lakini wewe bado upo tu pale pale.
But as a child of God, you're still there.
Ujui Biblia inasema,
You don't know what the Bible says.
watakufanya najis.
The Bible says that they will make you unclean.
Haleluya! Kwa sababu wanachoamini wao
Hallelujah. Because what they believe
na unachoamini wewe
and what you believe,
ni tofauti.
they're different things.
Haleluya! Wewe unaamini Mungu aliye hai.
Hallelujah. You believe the Most High God, Jesus.
Haleluya!
Amen.
Wao wanaamini katika miungu mingi.
And then they believe different other gods. They have gods.
Haleluya! Wao wanaamini Mungu anayejulikana.
Hallelujah.
Hii karabase.
Yes. You believe Jesus, God, God that is known.
Mungu anayejulikana. Haleluya!
Amen.
Wao wanaabudu Mungu asiyejulikana.
But them, they worship gods that are the unknown gods. Yes, the unknown gods.
Haleluya!
Mm-hmm.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo ndugu zangu, vitu viwili haviwezi kwenda pamoja visipopatana.
So the Bible says two cannot walk together without an agreement.
Ndio maana unaona makanisa mengi sasa hivi
That is why you see many churches right now.
kuna magay.
There are gays in the church.
Haleluya.
Mm-hmm.
Kuna malesbian.
There are lesbians in the church.
Okay, nitaongea kwa Kiswahili kwa wale wengine ambao hawaelewi. Yaani kuna wanaume wanaojifanya wanawake
Gay means there are men that think that they are women.
na wale majike dume na lesbian majike dume
And then the lesbians are women that think they are men.
wapo makanisani.
They're there in the churches.
Wengine wanaimba na kwaya,
Many of them are singing in the choir, in the praise and worship.
wengine ni viongozi.
Some of them are in the leaders in the church.
Hey, you Biblia inasema tokeni katikati yao mkatengwe nao kwa jina la Yesu.
So the Bible says, be ye separate from them in the name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes, be separate. Stay away from them.
Yeah.
Yes.
Yesu alisema magugu yaote na ngano huko nje, sio ndani ya kanisa.
Yes, Jesus, when he said, let the weeds grow with the wheat, he didn't mean it in the church. He meant it, let it happen outside the church.
Huko nje. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Kwa hiyo huwezi kuchanganya.
Therefore, you cannot mix it together.
Huwezi.
You can't.
Unawaleta wazinzi ndani ya kanisa.
You're bringing people that are fornicators in the church.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Kwanza waokoke.
Yes, first let them be born again. Come to Jesus.
Hallelujah. Ndipo unapowaleta kanisani.
Then bring them in the church.
Hallelujah.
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 Huwezi kumkaribisha mwizi ndani ya nyumba yako bwana, kwa sababu atakuwa anaangalia mpango kitu gani aibe.
Because he will be thinking in himself, what am I going to steal?
Na muda gani unatoka kanisani, muda gani unatoka kwa nyumba yako,
And what time you get from your house, and what time you get to the church,
na muda gani unarudi nyumbani.
and what time you be at home.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa sababu ulishamkaribisha.
Because you have already agreed with him. You welcomed him.
Kwa hiyo hata watu wale walikuwa karibu ya nyumba yako
So people that are close to you,
walikuona unatembea naye,
they saw you walking with the thief.
walikuona unakula naye.
They saw you eating with one.
Kwa hiyo hata wakija wakati wa kuiba,
So even when he comes to steal,
kwa hiyo hata akija wakati wa kuiba,
so even when the time comes for him to steal,
wale majirani,
people that know him or know you,
neighbor
oh, the neighbors, I'm sorry, the neighbors
ambao walikuona naye huyo mtu,
that saw you with him, with the person,
kwa hiyo watajua huyu ni rafiki wa huyu,
they're probably going to think that, hey, this person is your friend.
kwa sababu wanajua amekuja kuhamisha.
Because they think that maybe this person is coming to help you move.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa umemtuma rafiki yako aje kuhamisha,
So they probably think that you have sent this friend who's a thief to help you move.
kumbe
Oh,
amekuja
the person came
kukuibia, kwa sababu ulishakubaliana naye.
to steal from you because you have already agreed with him.
Ndivyo Wakristo wa leo,
That is how Christians of today,
mapasta wa leo,
the pastors of today,
haleluya, watakatifu wa leo,
okay, the holy ones of God today, hallelujah,
haleluya, ndivyo wanavyofanya leo.
that is how they do it these days.
Biblia inasema zijaribuni kila roho.
The Bible says, test every spirit.
Haleluya, haleluya, muone kama zinatokana na nani?
Hallelujah.
Na Mungu.
Yeah, the Bible says test every spirit and know if this is from God or where is it from.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ndugu zangu,
So, my brothers and sisters,
msifungiwe nira na wasioamini.
don't be equally yoked with, and don't be unequally yoked with people that are not born again.
Haleluya.
Hallelujah.
Msifungiwe nira na watu,
Yeah, don't be unequally yoked
maana watakuharibu.
because they will make you unclean.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu wewe ni mtakatifu,
Because you are holy and then they're not holy.
wao si watakatifu. Ngoja niwaambie, siku moja
So let me tell you, one day
nilikuwa naota,
I was dreaming.
nilimwomba Mungu. Kuna vitu ambavyo nilikuwa namuuliza Mungu
There were some things that I was asking God about.
kwamba hivi vitu ni vya kweli au ni vya uongo.
If these of the things that I was thinking about, if they are true or are they a lie.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi katika ile ndoto
So in that dream,
Bwana
the Lord,
akatokea mtu mmoja, Mungu akamweka huyu mtu,
so in the dream, God allowed this person to appear to me.
and nikaanza kumuuliza maswali yule mtu.
And I started asking this person these questions.
Lakini huyo mtu wakati namuuliza maswali,
And while I was asking this person the questions,
huyo mtu alikuwa sio msafi wala sio mtakatifu.
that person was not clean.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo alivyonijibu yale maswali,
So when that person answered the questions that I was asking,
nikasikia sauti
I heard a voice.
ya Bwana ananiambia asikuguse atakuchafua.
I heard the Lord's voice telling me, do not let the person touch you, because if they touch you, they will make you unclean.
Haleluya. Basi nikarudi katika mwili wangu.
Hallelujah. So all of a sudden, I woke up.
Kwa hiyo nikapata majibu mazito sana.
So that day, I got the answers that I was looking for, and they are very, very deep.
Haleluya.
Hallelujah.
Mambo ambayo Mungu amenifundisha na kunionyesha
Things that God have taught me and shown me,
ni makubwa mno.
they are so huge.
Ni makubwa mno.
They are so huge.
Na ndio maana unaona injili ninayohubiri
And that is why you see the gospel that I'm preaching,
ni kwamba ufalme wa Mungu umekaribia.
it's about the kingdom of God is at hand.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale watu wao unawadhania kwamba wapo hivyo,
People that you think that they are how they are.
lakini hawako hivyo unavyofikiria wewe.
However, those people that you think that is how they are, in reality, that is not how they really are.
Unavyofikiria jinsi Yesu alivyo, ha karabaseketerebo.
The way you think
Hey,
that Jesus is,
sivyo
is not the way that he is.
unavyofikiria.
Is not the way that you're thinking that he is.
Haleluya. Ni mwingi wa rehema.
Hallelujah.
Ni mwingi wa rehema. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndugu zangu,
Brothers and sisters,
hebu tusome katika Waefeso
let's go to Ephesians chapter 5, verse 1 to 14.
to 14. Hallelujah.
Amen. Ephesians chapter 5, verse 1 to 14, and it says, Be ye therefore followers of God as dear children, and walk, hold on, verse 1, okay. And walk in love as Christ also has loved us and has given himself for us an offering and a sacrifice to God for a sweet smelling savour. But fornication and all uncleanness or covetousness, let it not be once named among you, as becometh saints. Neither filthiness, nor foolish talking, nor jesting, which are not convenient, but rather giving of thanks. For this ye know that no whoremonger, nor unclean person, nor covetous man, who is an idolater, has any inheritance in the kingdom of Christ and of God. Let no man deceive you with vain words, for because of these things cometh the wrath of God upon the children of disobedience. Be not ye therefore partakers with them, for ye were sometimes darkness, but now are light in the Lord. Walk as children of light. For the fruit of the Spirit is all goodness and righteousness and truth, proving what is acceptable unto the Lord, and have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather reprove them. For it is a shame even to speak of those things which are done of them in secret. But all things are reproved, are made manifest by the light, for whatsoever doth make manifest is light. Therefore he says, Awake thou that sleepest, and arise from the dead, and Christ shall give thee light. See then that ye walk circumspectly, not as fools, but as wise, redeeming the time, because the days are evil. Wherefore be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is.
Hallelujah.
Amen.
Go to 20.
Straight to 15 to 20. Continue.
And be not drunk with wine, wherein is excess, but be filled with the Spirit, speaking to yourselves in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord, giving thanks always for all things unto God and the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko ni mengi.
Yeah.
Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 20.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Amen.
Utasoma mwenyewe, lakini mimi nitagusia vitu vichache hapa. Anasema katika nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Inasema, hivyo mwigeni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Haleluya.
Amen.
Siku za leo
So these days of today,
mambo yote ambayo Bwana amekataza
so those things that God has said no to,
unayaona yanafanyika ndani ya kanisa.
we see them happening in the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Imekuwa kitu cha kawaida.
So those things have become the norm, regular.
Unamwona mtu anaimba madhabahuni,
So you see people singing at the altar,
madhabahuni, madhabahuni,
in the altar, in the altar.
pale Bwana anapopatikana.
The altar where God is found, his presence, is the altar, it's sacred.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu anakuja mtu
And then you see somebody,
ameshatoka kufanya madude yake machafu,
they've come from probably, God knows what, drinking from the club, from, I don't know, sleeping with somebody they just hooked up.
alafu anakuja anaimba pale madhabahuni.
And then they're there at the altar praising God, singing praise and worship, or leading the children of God in the presence of God.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Huyo mtu anaposimama pale,
So as the person stands in the altar,
oh, raba seke hii Mungu amenipa sasa hivi.
so this is the one, God just revealed this to me right now.
Anaposimama pale madhabahuni huyo mtu,
That person that is standing right there in the altar,
ujua anawahudumia.
yeah, so the person is actually serving.
Anawahudumia.
He's preaching to them, or, he's ministering to them, the congregation.
Haleluya. So anapowahudumia,
Hallelujah. So as the person is ministering to the congregation,
anahudumia uchafu.
the person is ministering to them uncleanness.
Kwa hiyo wewe ule uchafu wake, kwa sababu na wewe unakubaliana nao, unaingia kwako. Biblia inasema tusiambatane na wasioamini, maana watatuchafua. Lakini wewe tayari umeshakubaliana naye yule mtu anayekuhubiria au anayekuimbia pale madhabahuni.
So as the person is ministering to you, you are basically receiving what they are ministering to you, which is uncleanness. And the Bible says that do not be unequally yoked with unbelievers. So you have already agreed to what they are bringing to you.
Kwa hiyo tayari mmeshafungiwa
So you've basically connected
kwa sababu umekubaliana nayo.
because you have agreed to it. You've agreed with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Umekubaliana nayo.
You have agreed to with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Yeah. Kwa anahudumu.
So the person is ministering. He's basically drawing you closer to God. However, They're unclean. So whatever they're giving to you, you're receiving it, and you have already connected.
Kwa hiyo unaona kuwa mchafu.
Because now you yourself are dirty. Because so you go to church,
Unakwenda kanisani, watu wanakuombea we,
people are praying for you, praying for you, but still there is no deliverance, there's no change.
lakini bado uko vile vile. Ngoja niwaambie,
So let me tell you,
kuna wachawi wengi sana kanisani,
there are many, many, many witches and wizards in the church.
na wengi wao na wafahamu na kuwajua,
And many of them, I know them and I know who they are.
kwa sababu wamenijaribu katika ulimwengu wa roho,
Because they have tried me in the realm of spirit.
na nimewafahamu ni wakina nani.
And I know who they are.
Na wengine walikuwa ni marafiki wa kwenye Facebook, wameanza kukimbia,
And many, many of them were my Facebook friends, and now they are no longer my Facebook friends.
wanakimbia
They've run away. They've deleted me. They have unfriended me because they know that I know that they are who they are.
kwa sababu ukiwajua tu,
Because once you know who they are and they know that you know who they are,
they run away from you.
they run away from you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na wafahamu.
Yeah, no, we know them.
Kuna kipindi fulani
There was this one time
nilipokuwa Tanzania,
I was in Tanzania.
kuna vijana fulani
There were these young people.
walikuja pale kanisani, tukaanza kuhudumu nao pamoja,
They came to the church. We started, ministering together
kwenye kwaya, kwenye mikesha,
in the choir, in the overnight vigils,
kwenye mahubiri ya mitaani,
in the street preaching, ministering in the streets.
lakini nilikuwa sijawajua,
However, I didn't know who they were.
kwa sababu wanachofanya wao
Because what they do,
wanapokuja kanisani
once they come to the church, they make you to become very cold.
wanakufanya uwe baridi, kwa sababu wanapokuona unapoanza juu
Because once they know that you are going higher,
wanakuja kukuletea maneno machafu.
now they come and they start bringing you dirty thoughts, things that don't even make any sense.
Ndio maana unaona kuna masengenyo mengi sana ndani ya kanisa.
That is why you see there are many gossipers, so much drama in the church.
Wale watu wanaoanzisha yale matatizo
Those people that start the gossiping, the drama in the church, those are witches.
ni wachawi, wametumwa.
They have been sent.
Haleluya. Wengine wanavyotumia,
Some of them use
wanatumia watu wengine,
other people.
wanatuma mapepo yao.
They usually send their demons.
Mapepo yao yanazungumza na watu katika ulimwengu wa roho,
Those demons, they come in the realm of the spirit and speak to people.
katika masikio yao ya rohoni.
In the spiritual realm, in the ears, in the realm of the spirit.
Alafu wale watu
And then the people
wanadhania wao ndio waliofikiri vile vitu,
think it's them that actually thought those thoughts.
kwa sababu hawawezi kupambanua.
Because they don't know how to tell the difference between their thoughts and the thoughts of the demons.
Na ndio maana unaona kuna matatizo ndani ya kanisa.
And that is why you see there is so many problems in the church.
Kwa hiyo walivyokuja wale watu,
So when these young people came,
mimi nilikuwa sijui.
I didn't even know.
Wengine mpaka leo wapo bado katika lile kanisa, na wengine wamehamia katika kanisa lingine lililoanzishwa,
Yes, so some of them, even today, they're still in that church, and some of them have, moved to other churches.
kwa sababu shetani anapanda watu wake.
Because the devil always plants his own people where he...
Shetani anapanda watu wake.
Yeah, the devil always plants his own people.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo shetani anapopanda watu wake,
So as Satan plants his own people, his ministers in the church,
na ndani ya kanisa kama hakuna waombaji
when the devil plants his own people in the church, and if there are no prayer warriors
na watu ambao wana macho ya kiroho,
and people that have the eyes to see in the spirit,
Matokeo yake wanakuja kugawanyisha kanisa.
So the devil's ministers, the tares, they usually come in to separate the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndipo unaona makanisa mengi yanagawanyika
That is why you see many churches have been broken,
kwa sababu watu hawana macho ya kiroho.
because people don't have the eyes to see in the spirit.
Ndiyo kipindi hicho waligawanya kanisa.
So in that day, those young men, they broke the church.
Vile vile walitimua watu ambao walikuwa wana upako wa Mungu, wakawatimua pale.
So in the same way, those young people, they separated people that were so powerful in the church.
Nimejuaje?
How did I know this?
Nimejuaje?
How did I know this?
Mambo haya ninayokuambia
These things that I'm telling you,
yamefanyika
it has been done
miaka ya 90,
about 60 in the 90s
90 na miaka ya 2000
and 2000 and in the 2000s.
and 2000. Hallelujah.
Amen.
Lakini nimekuja kujua mwaka huu.
But I just have realized these things, I've known these things this year.
Mwaka huu.
This year.
Baada ya kuingia sana kwenye maombi,
After really going deep in prayers, fasting, without eating anything or drinking anything.
fast without eating. Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna siku moja
There's one day
nilikuwa nimefunga kwa muda wa siku 3 bila kunywa wala bila kula wala kunywa,
that I fasted for 3 days, no food, no water, no liquids,
day and night.
day and night,
Hallelujah, usiku na mchana namtafuta Mungu.
day and night. I'm seeking God.
Hakuna simu, hakuna TV, hakuna kompyuta, yani mimi na Mungu.
No phones, no TV, no computers, just I and the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana akaanza kunionyesha mambo mazito,
God started showing me very, very deep things.
akaanza kunifundisha mambo ya ndoto.
God started teaching me about the dreams.
Mara nyingi nikiwa nikiota na kwenda kwenye YouTube
So many times when I dream, I go on YouTube
na najaribu kutafuta maana yake ni nini.
to try to find out what is the meaning of the dream that I just dreamt.
Huyu atasema hivi,
So this person will say this,
yani huyu mwingine atasema hivi,
and this other person will say this.
vinachanganya.
So it's confusing.
Lakini one day
But one day,
Mungu aliponifundisha
God, once God taught me
kuhusu ndoto,
concerning dreams,
mpaka leo
till this day,
hakuna mchawi, mwanga yoyote yule
no witch or wizard or witch doctor or any workers of darkness.
atakaye nidanganya.
Okay, so since God taught me about dreams, there are no witches, wizards, or anyone in the kingdom of darkness will ever lie to me.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo
So,
Bwana ndiyo ananitafsiria ndoto.
God, He is the one that interprets my dreams.
Siendi tena kwenye YouTube au kumuuliza mtu,
Never going to YouTube or asking anyone.
bali Bwana
Only God
ananitafsiria.
interprets my dreams.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndio ananipa maana ya ndoto.
He's the one that teaches me about dreams.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu ndiye ananitafsiria ndoto sasa hivi.
So God, He's the one that usually interprets my dreams.
Kwa hiyo wakija
So when these people, these witches, when they come,
au wakipanga mambo yao
or when they plan their own things,
kuja kunijaribu au kunishambulia
so when they try to plan their own plans, maybe try to attack me or
au familia yangu,
to attack my family, I see them.
nawaona, kwa sababu Bwana anasema unapokuwa karibu sana naye
Because Jesus says, when you are so close to Him, He never lies.
akufichi,
I mean, He never hides anything from you.
akufichi kitu,
He never hides anything from you.
anakuonyesha, anakuonyesha na wananijua.
He just shows you. He shows you. And they know it.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamejaribu kwa mambo ya chakula.
So they've tried in the concerning food.
Wakati umelala wanakuletea chakula ule.
When you're sleeping and you're dreaming, eating, they bring you food for you to eat.
Wao ndio magonjwa wanayopata, chakula wanakula wao.
That is how people get sick, by eating in the dreams.
Wao magonjwa ndio yanawapata. Them, I reverse to them.
Oh, so when these dreams come, we usually reverse that to go back to them. So they are going to get sick, not us.
Hallelujah.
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 Wanapotaka kuja unasema kuiba nyota.
So even when they come in to steal your destiny, hallelujah.
Hallelujah. Na nyota yako au mafanikio yako au baraka zako.
Your destiny, your wealth, your blessings.
Hallelujah.
Hallelujah.
Siku zote wanakuletea ndoto.
All the time they will always give you dreams.
Alafu ukikubaliana nao katika ulimwengu wa roho wakati umelala, yani maana ule ni ulimwengu wa roho,
And when you agree to it, when you're sleeping and you agree to it in the realm of the spirit, then
basi inatokea katika ulimwengu wa mwili.
it's going to happen in this realm of the spirit, of this realm of the physical realm.
Kwa hiyo wakija na mandoto yao ya ajabu ajabu,
So whenever they come with the dreams, the weird dreams,
na wajua.
we know them.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio maana nimekwambia
And that is why I tell you, I know them.
nimewajua. Baada ya kuwa karibu sana na Mungu,
After being so close to God,
kumbe walikuwa wanatumia nyota yangu.
so they were using my destiny.
Lakini nilipokuwa karibu sana na Mungu, kama sasa hivi ndio nipo karibu na sitoki tena,
But when I decided to be so close to Jesus, just like I am now, and I'm not going anywhere,
ndipo
that is when
nikachukua nyota yangu back,
I took back my destiny.
nikachukua baraka zangu back,
I took back my wealth, my blessings.
nikachukua kila kitu kilicho changu ambacho Bwana alikiandika katika kitabu kile. Hey!
I took back everything the Lord had in store for me. Everything the Lord has written in his book that is mine, I took it back.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio maana wanajaribu sasa hivi kila saa kutaka kuja kuchukua, kwa sababu vitu vyao haviendi vizuri.
That is why every time they keep trying to take my destiny, because everything that is happening in their lives, it's not succeeding.
Vitu vyao haviendi vizuri tena.
Yes, their things are not succeeding. Their plans are not succeeding.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo hii ndio tatizo la kufungiwa na watu wasioamini.
So this is the reason. Wait.
Tatizo, the problem.
Oh, this is the problem of being unequally yoked with unbelievers.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo usikubali watu wasiookoka ndani ya kanisa.
So do not allow people that are not born again in your church.
Kama wanakuja kuokoka na waokoke.
If they are coming to know Jesus, then yes, know Jesus.
Lakini kama hawataki kuokoka bado wanaendelea kuja kanisani, just timua.
But if they don't have any plans of them knowing Jesus, then kick them out.
Yeah. Kama watu hawataki, hamuelewani. Yaani wao wanakuja na nguvu nyingine na wanakuja na nguvu nyingine. Mungu ni mtakatifu.
Okay, so if they don't have any plan of being born again, if they don't want to be born again, then you have to kick them out, because the energy that they are coming in with, it's totally different from your energy. So everything will be bouncing because God is holy.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeah, kwa hiyo wao wanaleta uchafu na Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo Mungu hakai kwenye uchafu. Kwa hiyo Mungu anaondoka katikati yenu.
So when they come in, they make your church unclean. Spiritually, it's unclean. So God is so holy. So when he comes down, he cannot dwell in there. So he just moves out.
Haleluya.
Hallelujah.
Hujasoma katika Biblia Mungu kila wakati akitakuta unaona Israeli anawaambia kajitakaseni.
So remember, whenever God was coming to the Israelites, he always told them to they have to come, to make themselves holy. Yes.
Wakajitakase.
They have to go make themselves holy, to clean themselves, to repent, to, yes.
Yeah. Yaani walikuwa hawawezi kwenda mbele za Mungu bila kujitakasa kwanza.
So the Israelites were never, they would not Go in God's presence without cleaning themselves.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa leo wewe tu leo unakubali tu mtu kanisani tu anakuja pum pum. Come on man.
So today, many Christians, they just, pastors, they just let anybody come in their churches, be part of the ministries, and it doesn't bother. It doesn't bother them.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu ni mtakatifu.
God is holy.
Mungu ni mtakatifu.
God is holy.
Usichangamane na watu wasioamini.
Don't be unequally yoked with unbelievers.
Magugu na ngano
The weeds and the wheat
ni nje ya kanisa.
that is outside the church.
Ndani ya kanisa
In the church
ni ngano tu.
is only the wheats, only the wheats.
Ni ngano tu.
In the church is only the wheats, the W-H-E-A-T-S, the wheats.
Hallelujah.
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 Basi Mungu awabariki sana.
So God bless you all so much.
Namshukuru Mungu tumemaliza ibada hii.
So we thank God that we have come to an end of our service.
Kitu ambacho ninachokwambia ni kwamba kuwa mtakatifu,
One thing that I will leave you with is be holy.
kwa sababu Bwana yu karibu.
Because God is coming soon. Jesus is coming soon.
Bwana yu karibu.
Jesus is coming soon.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu yupo karibu.
Jesus is coming soon. God is coming soon.
Tengeneza maisha yako.
Keep your house in order.
Okay, nitaomba sala hii.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitaenda kuomba, naomba unifuate ninachoenda kuomba.
So we're going to pray, and I would like you to follow along, repeat what I'm saying.
Say, Mungu Baba,
Say, Lord Jesus,
thank you.
thank you.
Asante kwa mambo yote Bwana.
Thank you for everything, O Lord.
Wewe ni Mungu,
You alone are God.
hakuna Mungu kama wewe.
There is no other God like you.
Nakuja mbele zako Bwana,
I am coming before you, O Lord.
mimi mwenye dhambi,
I, as a sinner,
naomba unisamehe
I pray that you forgive me
dhambi zangu zote,
my sins, all of my sins,
dhambi zangu zote
all of my sins that I have committed,
nilizotenda katika kufikiri,
in the way of my thinking,
katika kusema,
in the way of my talking,
katika kuona
in the way of seeing,
au katika kusikia
or even hearing,
au kushika
or even touching, or even committing.
au kutenda. Bwana Yesu, nisamehe
Lord Jesus, forgive me all of my sins, all of my sins.
dhambi zote, dhambi zote katika jina lako Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, Lord Jesus, Lord Jesus, erase my name.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
Erase my name from the book of judgment
Andika jina langu katika kitabu cha uzima,
and write my name in the book of life.
katika kitabu cha uzima.
In the book of life.
Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema.
Thank you, Lord Jesus, because you are good.
Karibu ndani yangu.
Welcome inside of me.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu.
Holy Spirit, welcome inside of me.
Mungu Baba, karibu ndani yangu.
Father God, welcome inside of me.
Fanya makao.
Do something new.
Nifundishe,
Teach me.
nifundishe kukuelewa wewe zaidi,
Teach me to understand you more and more.
kuelewa Bwana mambo yako,
To understand your things, O Lord.
kuelewa njia zako,
To understand your ways.
kuelewa nini unataka juu yangu.
To understand your will in my life.
Asante Yesu kwa sababu umenisikia.
Thank you, Jesus, because you have heard me.
Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe.
You are God. There is no other God like you.
Katika jina lako Yesu,
In the name of Jesus Christ.
amen.
Amen.
Mungu Baba, libarikiwe jina lako. Asante maana wewe Mungu ni mwema na mwaminifu. Wewe ni mtakatifu Mungu unayeishi milele na milele.
Asante kwa saa hii na wakati huu ambao umekubalika mbele zako Bwana. Asante Bwana kwa ibada hii Bwana iliyo njema Mungu. Asante kwa maneno yako Bwana ambayo umeyatia Bwana ndani ya moyo wangu na kinywa changu Bwana. Nimewapa watu wako sawasawa Bwana ulivyotaka. Utukufu ni wako, sifa ni zako, shukrani na enzi na mamlaka Bwana ni yako Bwana Yesu. Ninasema asante kwa sababu Bwana neno lako halidondoki bure. Hey, rakataraboniriboseketerebo. Bwana Yesu, kutana na mioyo ya watu hawa wasiokujua wakapata kukujua Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wale wanaoharibu kanisa Bwana, wanaoharibu Bwana wakapata kuwang'oa kwa jina la Yesu Kristo Bwana, kawaweke wazi na kuomba Mungu wa Ibrahim upate kunisikia. Asante kwa sababu wewe unaweza na unatenda zaidi ya tarajio la mwanadamu. Angalia Bwana, hata wiki Bwana unaoanza Bwana, mkono wako na nguvu yako iwe pamoja nasi Bwana. Tulinde, tuponye, tupende, tuongoze katika jina lako Yesu na Mwokozi wangu, naomba nakushukuru. Amen.
Amen. Hallelujah.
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 Amen.
Amen. God bless you all. Thank you guys. We'll see you next time.
Amen. Bye bye.
Have a blessed week. Bye-bye.
Amen.